Akasimama akaanza kuswali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati anaswali usiku, likapita kundi la majini saba, majini wa Nasibin au Naswabin, kijiji hicho, wakapita saba, wakavutika na kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakakaa majini wale wanamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakavutiwa mpaka mwisho wakasilimu. Angalia, ukisoma historia utapata mambo ya ajabu sana. Watu wa Maka wamemkataa Mtume, ashrafu Quraishi, mabingwa na magwiji wa Kiquraishi wanamkataa Mtume. Mtume anaenda, anaaminiwa na mtu mmoja tu, mtumwa Addas Nasrani, anathamini kweli kweli alichokiona kutoka kwa bwana Mtume, kana kwamba Allah anataka kukwambia hii da'wa, hata kama hukupata watu 100, ukimpata mtu mmoja tu anatosha, ushapata ushindi. Lakini pia angalia beneficiaries zilizopatikana. Alipata faida gani Mtume kutoka Makka kwenda Madina? Watu wengi wanafikiria Mtume aliambulia hasara tu ya kupigwa mawe labda, au ya kile alichokifikisha hakikufika. Hapana, kuna mambo mengi ya faida wanachuoni wa history wanayaeleza hapa. Kwanza, kule kutoka tu kwenda Makka kutembea ni faida, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kule aliona mambo ambayo hajawahi kuyaona, tayari ameshaongeza kitu. Alafu pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ile kumwona Jibril na kushuka na kuongea naye kuhusu suala lililokuwepo, hiyo ni faida kubwa. Nasema farafa'tu nafsi ra'si fara'aitu sahabatan tudhalliluni wa ra'aitu Jibril. Bas, kama kungelikuwa hakuna chochote alichokipata isipokuwa kumuona Jibril peke yake ingekuwa inatosha. Faraitu Jibril fanadani, akaniita. Tena si Jibril peke yake, na malakul jibali, malaika wa majabali naye pia nikamuona. Miongoni mwa faida nyingine ndo hii hapa tunayoizungumza, majini wamepita nao. Hawa majini ni taifa pia kama sisi, na hii inatuthibitishia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam sio mtume wa watu tu, bali ni mtume wa mpaka majini. Mtume wao ni Muhammad. Walaqad sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Majini, Allah anasema tulikuletea kundi la majini, nafaran min aljin. Wanasema walikuwa ni majini saba. Majini saba hawa walipomwona Mtume anasoma Qur'ani, anaswali, wakapendezwa, wakakaa kitako, wakamsikiliza. Katika aya nyingine zilizokuwa zinawazungumza hawa, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni yastami'una alquran qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushd faamanna bihi wa lam nushrik bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Mpaka mwisho wa hizi aya Suratul Jinn. Ni hawa kumbe ni watu ambao nao wanahitaji hidaya, wanahitaji kumfuata mtume, nao wanaongozwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Majini hawa walipotoka kutoka katika qiraa cha kusikiliza qiraa cha Mtume, falamma qudiya wallau ila qaumihim mundhirin, waliondoka pale wakielekea kwa jamaa zao kwenda nao kuwaonya, wakamwambia ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi, tumesikia maneno kutoka kwa mtu, ni mtume, ni Muhammad, inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd. Haya yote walikuwa wanayazungumza kuwapa watu wao. Falamma qudiya wallau ila qaumihim mundhirin, wakawaambia kwamba inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, tumesikia maneno Qur'ani imeteremshwa baada ya Musa, inaongoza yahdi ila alhaq wa ila tariqin mustaqim. Ya qaumana ajibu da'i Allah, muitikieni huyu anayelingania.
Mlinganizi huyo wa kheri ambaye ni Muhammad. Yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim, madhambi yenu mtasamehewa, mtaepushwa na moto. Majini wakafanyiana wao kwa wao dawa baada ya kusikia Qur'ani kutoka kwa mtume, na wakamwamini mtume na wakasilimu. Kama nyinyi binadamu mnakataa hidaya, majini wanataka. Kama nyinyi watu wa Taif mmekataa kusema la ilaha illa Allah, mtume kapata viumbe wengine wamemkubali, wameshaamini. Akawa mtume sallallahu alaihi wasallam kawaida yake huwa anakutana mara nyingine, na huu haukuwa mkutano wa mwisho. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, kuna wakati tulimtafuta mtume sallallahu alaihi wasallam usiku kucha hatukumpata. Fabitna bisharri laila, tukalala vibaya kweli kweli. Wadhananna annahu stutira au ightila, tukadhani kwamba kanyakuliwa labda na majini Rasulullah au kauawa. Asubuhi tukamumuona huyo mtume yati min nahwi Jabal Hira, tukamwona kaambia Rasulullah, tumekutafuta kila pahali tukukuona mpaka tukadhani kwamba umeuawa au umenyakuliwa. Fabitna bisharri lailatin, kutokea wakati tumeumbwa hatujawahi kulala usiku mbaya kama huo, tuna ghamu, tunajiuliza uko wapi. Mtume akamwambia la atani dai min aljin, jana alikuja mjumbe kutoka kwa majini ndugu zenu hao. Fantalaqtu ma'ahum ilaihim wa qara'tu lahum alquran, nikaondoka naye yule mjumbe nikaenda kuwasomesha majini Qur'ani. Mtume anaenda kuwasomea majini Qur'ani. Akatuchukua mtume, Abdullah ibn Mas'ud anasema akatuchukua mtume kwenda kutuonyesha. Faraaina athara niranihim, tukaona athari ya moto wao. Unaona hapa wakaona zile, hawakuona majini wengine, wakaona zile athari zao. Hapa walikuwepo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasomesha majini. Hii ni faida kubwa ya kupatikana waumini kutoka katika jinsia nyingine, viumbe vingine ambao si binadamu, ambao ni majini. Kwa hiyo wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika kunna taraiqa qidada. Wenyewe wanasema majini miongoni mwetu sisi wapo wema, wapo waovu. Minna almuslimuna wa minna alqasitun, tupo Waislamu na wapo waliopinda pia, wapo majini tofauti tofauti. Kwa ajili hiyo, faman aslama, atakayekuwa ni Muislamu miongoni mwenu, anasema huyo ameongoka. Ala kulli hal, majini walisilimu kwa kusikia kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ndipo alipowaambia kuhusu chakula cha majini, akawaambia kila nyama au kila chakula kilichotajwa jina la Mwenyezi Mungu kikidondoka mifupa ile, Mwenyezi Mungu anaijalia inavaa tena nyama, inakuwa ni chakula cha majini. Kwa hiyo kila unapokula wewe kule nyumbani mfupa wa nyama ambayo imetajwa bismillah ndani yake, ile mifupa yake, basi ni chakula cha majini. Kwa hiyo akakataza Rasulullah kwamba mtu kama anakwenda katika misitu kafanya haja asinawie au asijisafishe kwa kutumia mifupa wala zile rauth za wanyama baara, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni chakula hiki cha ndugu zenu majini. Kwa hiyo miongoni mwa vyakula vyao vile wanakula. Ala kulli hal, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akafika mpaka katika hududi Makka, anataka kuingia zake sasa Makka. Ataingiaje? Akapeleka salamu Sharik, Al-Akhnas ibn Sharik, huyu ni mmoja katika mabwana wa Makka pale, alikuwa na wajaha, ana cheo, yani ni mtu anaheshimika. Kampelekea salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Muhammad anakuambia ile system ya mujawara nataka unifanyie niingie katika nchi ya Makka bijiwarik. Hii nimeizungumza kwamba ilikuwa ni kanuni maalum kwa watu wa Makka.
Hata kama wewe una wabaya pale, umefanya jambo wewe, lakini ukija mtu akikudhamini akisema hadha fi jiwari, kutoka sasa hivi huyu nimemdhamini mimi, yuko chini ya ubavu wangu, haguswi na mtu. Kwa hiyo ilikuwa ni maarufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitumia hii kutaka kupata faida ya kuingia Maka kwa salama. Kwa hiyo unamchagua tu mtu unayefahamiana naye, unamweleza. Kama Abu Bakr ni Siddiq, tunaambiwa kwamba yeye naye alikuwepo katika wale watu wa kwenda Taif, Muhajirin, lakini njiani akakutana na bwana mmoja akamwambia, haiwezekani, rudi Maka tahta jiwari, na mimi ndiye nitakayekudhamini, hakuna mtu atakayekugusa. Huyu ni kafiri aliyemdhamini Abu Bakar, akarudi naye, akarudi Abu Bakar. Lakini wakasema ulama, kwa sharti atakaye kudhamini katika jiwari kama hiyo, yani la tatanazal an dinik, anaweza kukudhamini hata kafiri, lakini kwa sharti kwamba kusiwe na masharti ya kuidhalilisha dini yako. Usifike pahali ukamwambia bwana, mimi nitakusaidia, lakini kuswali swali huku hakuna tena, kusema sijui la ilaha illallah Muhammad rasul, achana na hivyo vitu, kusiwe na masharti hayo. Mtume akatumana kwa watu anaitwa Akhnas ibn Shariq, inna Muhammadan yuridu an tujirahu, Muhammad anakuambia anataka aingie Maka tahta jiwarika, wewe ndo mprotect, umkinge, umsaidie aingie. Akhnas ibn Sharik akasema ana halifun wal halifu la yujir, mwambie Muhammad, mimi mwenyewe hapa ni halifu, na halifu huwa hatoi sheria hiyo ya kumfanya mwingine aingie chini ya jiwari yake. Yaani ni vijisababu tu kwamba mimi sitaki kukusaidia bwana, kwa sababu kama ni system hiyo Mtume anajua yeye ni mtu wa Maka, amekuwa pale, amekulia pale. Kama alhalifu la yujiru, anajua Mtume, lakini huyu bwana anamkataa kisayansi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumana kwa mtu mwingine anaitwa Suhail ibn Amr. Suhail, naomba jiwari yako niingie Maka chini ya udhamini wako. Suhaili akamrudishia Mtume salamu, akamwambia Banu Amir la yujiruna Bani Kaab, kabila hili la Bani Amir halitoi sapoti yoyote ya jiwari kwa Bani Kaab. Kakataa huyo wa pili. Mtume akapeleka kwa mtu wa tatu. Sasa mtu wa tatu alikuwa ni nani? Al-Mut'im ibn Adi. Jina hili nadhani wanafunzi na vijana wasikilizaji wafuatiliaji wa sira mmeliona katika watu wale waliopachua ile sahifatu dhalima katika vikwazo pale, akina Hisham ibn Amri, Zuhair ibn Abi Umayya, akina Al-Mut'im ibn Adi na alikuwepo, Al-Aswad alikuwepo, Al-Bakhtari alikuwepo. Huyu bwana Al-Mut'im ibn Adi, huyu bwana huyu ni kafiri hapo, ujue sio Muislamu, ni mushrik bado. Kuletewa habari na Mtume kwamba mimi nataka kuingia Makka tahta jiwari, akasema naam, njoo Muhammad, utakuwa chini ya jiwari yangu. Tena akapeleka salamu kwa watoto, nasikia alikuwa na watoto kama 7 hivi, akamwambia kila mtu avae silaha yake, Muhammad anakuja anaingia chini ya jiwari yangu, alafu kaeni pale katika Al-Kaaba, asiguswe Muhammad. Na Mtume akaingia Makka jiwari ya Mut'im ibn Adi na watoto wake wakavaa silaha, bali na kaumi na kabila la huyu mwana wakawa wote wanamtizama. Mtume akaingia, angalia, Mtume ameingia kwa style kabisa, akafika mpaka kwenye Al-Kaaba, akagusa rukn, alafu akatufu, akaswali raka mbili, alafu huyo akaenda nyumbani kwake Rasulullah. Makuraishi wanamtizama. Abu Sufyan akaja anamwambia Al-Mut'im ibn Adi, amutabi'un am mujir, umempa tu jiwari, yani support huyu ya kumhifadhi na hivi, au umemfuata moja kwa moja umekuwa Muislamu? Asema la, bal mujir, mimi nimempa tu hii kanuni ya kumsaidia aingie chini ya uangalizi wangu. Basi akamwambia nujiru man ajart, na sisi tutamkinga uliyemkinga. Mtume akaingia nyumbani kwake katika hali kama hiyo. Unadhani mtume wetu anaweza akalisahau hili kutoka kwa Al-Mut'im ibn Adi? Mtume alikuwa hasahau kitu kizuri alichofanyiwa na mtu, pamoja na ukafiri wake huyu bwana. Huko mbele huko kutatokea vita vinaitwa vita vya Badr, watakamatwa mateka 70. Hawa mateka hawa watu watashauriana tuwafanye nini? Miongoni mwa mateka ni mtoto wa Al-Mut'im, jina lake Jubair ibn al-Mut'im. Huyu mtoto wa Jubair ibn al-Mut'im, Mtume sallallahu alaihi wasallam atamwacha bila ya kutoa chochote katika kukomboa, kwa sababu wale mateka walikuwa wengine wanatoa kitu cha kuwakomboa, wengine wanaambiwa wasomesheni watoto wa Kiislamu, elimu yenu ndio kitakachowakomboa, walikuwa hawana kitu. Huyu kaachiwa bila ya kukomboa. Alafu pia Mtume kasema neno, lau kana Mut'im ibn Adi hayyan, angelikuwa hapo alikuwa kishakufa huyu bwana na kafa mushrik, angelikuwa Mut'im ibn Adi yuko hai, wakallamani fi haulai natana, akanizungumzia kuhusu hawa watu, yani mateka hawa, basi ningemsikiliza. Mtume anasema si watu wanakuja kunegotiate kuhusu mateka wao, angelikuwepo huyu bwana akaja akaongea na mimi leo kuhusu hawa mateka, basi ningemwachia anachozungumza, ningemsikiliza kuhusu hawa watu, kutokamana na kile alichokifanya kumfanyia Mtume. Kwanza kupachua sahifa lile na kuwa miongoni mwa wale watu waliokwenda mbio kuachiwa zile hisar katika Shi'bi miaka 3. Pili, kukubali kumprotect Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Taif kuingia chini ya jiwari yake. Hii ilikuwa ni kanuni ambayo inafanya kazi katika watu wa Makka. Kipi kilichotokea baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kurudi kutoka Taif na kuingia Makka tahta jiwari Mut'im ibn Adi ambaye alikufa mushriki bwana huyu, na Mtume alikuwa la yansa aljamila min ahad, ni sayyidul awfiya, wa idha a'taita alahda au wafaitahu fajamiu ahdika dhimmatun wa wafa'u. Kilitokea nini baada ya kisa hiki? Inshallah njoni tena kesho biidhnillahi tabaraka wa taala tuone jambo kubwa miongoni mwa mambo yaliyotokezea katika uhai wa Bwana Mtume na maisha yake ambalo litabadilisha image yote ya tarikhi ya Kiislamu na mustakbali wake na mambo mengi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam atayaona katika jambo hilo lililotokea, yatakuwa ndio yatakayozungumzwa daiman wa abadan katika dini ya Uislamu, na ni miongoni mwa mambo bora ambayo kama si hiyo basi Uislamu wako wewe hauna thamani yoyote. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibina. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.